Wakati Jesus anakuja kumfufua Lazaro, aliambia dada zake Lazaro, si niliwaambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Hawa kina dada wawili mioyo yao ilikuwa imeharibika kwa ajili ya huzuni. Walikuwa wamekata tamaa ya kwamba hawatawahi muona brother yao tena akiwa hai. Ninaongea na mtu ambaye umekata tamaa ya kwamba unafikiria hutawahi ona huduma yako ikiinuka. Hawa kina dada walikuwa wamekata tamaa ya kwamba watawahi muona huyu ndugu yao akiwa hai tena. Kristo alikuja akawafufulia Lazaro, matumaini yao yakarudi. Mimi sijui ni wapi Bwana anasema that you should not give up. Somebody has been giving up. Una give up kwa mambo ya kuoa, you are giving up kwa mambo ya kuolewa, you are giving up kwa mambo ya masomo, you are giving up concerning your vision. Lakini leo roho ya ku give up tunaikatakata na kuikemea, haina uwezo over your life. Kristo alikuta Mary na Martha, they were giving up, lakini akawaambia, si niliwahi waambia mkiamini mtauona utukufu wa Bwana? Walikuwa wanakata tamaa. Wewe ambaye unakata tamaa, unakata tamaa kwa mambo ya uponyaji, unakata tamaa kwa mambo ya kibiashara, unakata tamaa kwa mambo ya watu wako kuokoka, unakata tamaa kwa mambo ya kununua shamba. Wacha kukata tamaa, kata shetani aende. Kristo anataka kuonyeshe utukufu wake vile unavyokaa. Mary pamoja na Martha walikuwa wana give up. Kuna mahali ulikuwa una give up, na Bwana wa majeshi ananena ya kwamba don't give up, don't give up, don't give up. Hata kuwe kubaya namna gani, don't give up. Hata upigwe vita namna gani, don't give up. Hata wakuchafulie jina namna gani, don't give up. Yule ambaye anasema don't give up, yeye ni Yesu Kristo na anajua kile atatenda. If you're not going to give up, ninakuona kwenye ulimwengu wa kiroho unajaribiwa ku give up. Ukiangalia vile anakunywa, ukiangalia vile analewa, you are on the verge of giving up. Lakini Bwana akanituma na message, thus says the Lord, don't give up. As long as Kristo yuko hai, don't give up, don't give up. Hata kuwe kweusi namna gani, don't give up. Hata kukae kubaya namna gani, don't give up. Yani umeokoka, unampenda Yesu, na vile mambo yamekugeuka, uko karibu ku backslide. Roho wa Bwana anasema don't give up. Mary na Martha walikuwa wana give up, lakini Kristo akawakataza. Siku ya leo Bwana Yesu anakukataza ku give up. Don't give up, don't give up. Kwa mambo ya finances, don't give up. Mary na Martha niliwaambia, if you don't give up, you will see the glory of God. Hubiri Injili hata kama watu hawaokoki, don't give up, don't give up. Kwa mambo ya maombi, kuna vile unaamkanga saa 10 na unaomba, na of late umeanza ku give up, hauna passion ya kuamka mapema. Why are you giving up? Bwana wa majeshi ananena, don't give up, don't give up. Umekuwa mtoaji wa sadaka huku unasubiri mhubiri aseme ni wakati wa kutoa, Lakini siku hizi you are slowly giving up. Neema ya kutoa iko juu yako. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Martha and Mary, don't give up. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Don't give up. If you don't give up, you're going to see the glory of God. If you don't give up, you're going to see the power of God. Kristo aliambia Martha pamoja na Mary, si niliwaambia, if you don't give up, you're going to see the glory of God. The Shekinah glory. Martha na Mary walikuwa na give up. Kristo akawakataza. Ninanena na mzazi ambaye ulikuwa una give up. Don't give up. Don't give up. Shetani anataka u give up, na baada ya ku give up, you're going to give in, na baada ya ku give in, you're going to forego your success and miracle. Martha na Mary, don't give up. Don't give up. Don't give up. Nani atakaye shout mara tano, "I refuse to give up in the name of Jesus"?
I refuse to give up in the name of Jesus. I refuse to give up in the name of Jesus. I refuse to give up in the name of Jesus. I refuse to give up in the name of Jesus. I refuse to give up in the name of Jesus. I refuse to give up in the name of Jesus.
Ya mwisho.
I refuse to give up in the name of Jesus.
Yaani mtu ameishi maisha ya utakatifu kabisa, lakini kuna mahali roho ya shetani ya ku give up imeanza kumnyemelea. Anajilinganisha na watu wengine wenye dhambi ambao walitumia njia za mkato, wakatumia uongo, ujanja, wakatumia uzinzi na uasherati, na wanaonekana kama wanaendelea vizuri, na ukiwaangalia unasikia kama uta give up. Mimi nimetumwa nije nikuambie, haujaambiwa uangalie your friends. Bible inasema ukamwangalie Kristo, yeye ambaye ndiye mwanzilishi na mwenye kuimalizia imani. Don't give up na kurudi ndani ya dhambi. Don't give up. Shikilia na ushikilie, maana baraka yako haiko mbali. Ukiona vile shetani anakuweka pressure ili uweze kubackslide, ni kwa ajili shetani anajua baraka yako haiko mbali, breakthrough yako haiko mbali. Katalia ndani ya utakatifu, katalia ndani ya usafi wa roho, katalia ndani ya usafi wa mwili. Don't give up. Your miracle is on the way. Don't give up. Your victory is around the corner. Don't give up. A mighty visitation is coming. Don't give up. Mara tano, I refuse to give up in the name of Jesus.
I refuse to give up in the name of Jesus. I refuse to give up in the name of Jesus. I refuse to give up in the name of Jesus. I refuse to give up in the name of Jesus. I refuse to give up in the name of Jesus. I refuse to give up in the name of Jesus. I refuse to give up in the name of Jesus. I refuse to give up in the name of Jesus.
Usichoke, jitie moyo, Bwana nakupenda. Wakati wako utakapofika, hakuna atakayezuia baraka zako. Macho
Macho yako yanazunguka ulimwengu wote, Bwana, onyesha nguvu zako wale wamtumainio. Macho yako yanazunguka Bwana, ulimwengu kote, haleluya, onyesha nguvu zako wale wamtumainio.
Don't give up. However critical the situation may be, don't give up. Don't give up. Don't give up. Shetani anataka u give up. Hujawahi sikia hii hadithi gani? Kuna watu wanaitwa mountain climbers. Walipanda juu ya mlima, wakapanda, wakapanda, wakakwea juu ya mlima. Saa zile wako karibu kufika kilele cha mlima, kuna mmoja alislide na akaanza kuporomoka, akiviringika, akianguka, akiitana Jesus. Alienda akajishikilia kwa mti fulani, giza likaingia, maredio yakaanza kutangaza na ma-TV, amekufa. Akafanya maombi tena, ule mti nao ukakatika, akaanza kubingirika tena, rolling. Akafika mahali akapata mizizi, akashika na akatubu dhambi, na akaambia Mungu, najua wakati wangu wa kutoka duniani umefika, nipokee enzini mwako na usinihukumu. Akasema, Bwana nena nami. Akasikia sauti ikimwambia, achia au achilia mahali umeshika kama unaniamini. Akafikiria ni shetani anaongea, maana nikiachilia mahali nimeshika alafu niteremke na sijui nimebaki mita ngapi juu ya mlima. Akasema, Baba, ninazima sauti ya shetani, anataka ni commit suicide. Bwana nena nami. Sauti ikamwambia, mahali umeshika acha. Akafungua macho kidogo tu, akaona giza, akafunga macho, akasema, Bwana nena nami mara ya mwisho. Sauti ikamwambia, mahali umeshika acha. Na akasema, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, nitaacha, nianguke, nife, nikuje kwako Bwana. Na alipoachilia, kumbe alikuwa amebakisha mita moja tu afike kule chini. Alipoachilia, alisikia tu amedondoka, ameanguka down. Kuangalia akaona already amefika kule chini ya mlima, lakini alikuwa anaogopa, Na ana give up akisema ni kufa ninakufa. Mungu anamwambia don't give up, achilia, na akawa anashindana na Mungu. Kumbe alikuwa so close to the ground. The moral lesson ya hiyo story ni ya kwamba you are now more nearer to your victory than what you thought in the name of Jesus Christ. Umekaribia sana, achilia tu hapo, alafu don't give up. You are so close. Uko karibu sana kuwa na mamilion ndani ya akaunti yako. If you believe it, shout I receive it in the name of Jesus.
I receive in the name of Jesus.
Emoyo Jesu, emoyo,
Emoyo Jesu emoyo, emoyo Jesu emoyo, nikio ndĩraina nĩ tondũ
emoyo,
emoyo Jesu emoyo, emoyo Jesu emoyo, emoyo Jesu emoyo, nikio ndĩraina nĩ tondũ
emoyo,
emoyo Jesu emoyo, emoyo Jesu emoyo, emoyo Jesu emoyo, nikio ndĩraina nĩ tondũ
emoyo.
emoyo Jesu emoyo, emoyo Jesu emoyo, emoyo Jesu emoyo, nikio ndĩraina nĩ tondũ
Hallelujah. Emoyo.
emoyo Jesu emoyo, emoyo Jesu emoyo, emoyo Jesu emoyo, nikio ndĩraina nĩ tondũ emoyo.
Vile tu tumesimama mbele zake Bwana, sikiza hii. Tulipoanza vipindi vya Kuna Nuru Gizani KBC, dada mmoja akiwa Homa Bay alitutazama akiwa ana give up, anataka kujiua. Kinachotaka kukuua, Mungu atakiua kabla hakijakuua. Nilihubiri kwa TV, nikamalizia na wazo la wiki pale KICC, mahali kuna jiwe huwa limesimama na incha, yani na kona moja. KICC ilijengwa miaka mingi iliyopita. Jiwe ambalo limeandikwa hii nyumba ilifunguliwa by the first president Mzee Jomo Kenyatta. Wenye kujenga hilo jiwe wamejenga likasimama, yani jiwe ni kubwa sana, lakini imesimama na kona moja tu, na ukiliangalia linakaanga kama linaweza bomoka. Hata watu wakienda kupigwa picha, wengine wanaogopa kwenda pale chini lisije likang'oka, likugonge, likumalize. Sasa mimi nilienda pale nikasema, mtazamaji, hili jiwe Linakaa kama linaweza anguka anytime, lakini limekuwa hapa miaka, sio miaka 5 au 10 au 20 au 25 au 30, na halianguki. Wewe ambao unanipata na unakaa kama utaisha na una give up, shetani asikudanganye, Mungu atakushikilia. Kama vile hili jiwe halianguki, hata wewe hutaanguka. After all, umemwamini Yesu Kristo ambaye ndiye jiwe lililokataliwa na waashi na limekuwa jiwe la pembeni. Huyu dada mbona alikuwa anataka kujiua? Some of the members ambao tuko nao tangu miaka hiyo wanajua hiyo story. Huyu dada alikuwa tu anazaa wasichana wanne, akashika mimba ya 5. Bwanake akamwambia, ukizaa msichana tena hapa hatukai na wewe. Na akazaliwa msichana wa 5. Mzee akaanza vita, hataki wasichana na huyu mama mpaka aende. Yaani kuna wazee hawana huruma. Mama ndio amezaa hajamaliza mwezi, maziwa ndio hayo yanamwagika na unampiga. Mungu asaidie wanawake ambao mabwana zao hawana huruma, na Mungu asaidie wanaume ambaye wake zao ni mfano wa shetani duniani. Maana inaendanga hivi, kuna kule unaweza ukapata mzee mbaya kabisa, na kuna kwingine mzee mzuri, lakini mama ni kama twin sister ya Judas Iscariot. Haleluya! Mama alikuja Nairobi kutoka Homa Bay Monday asubuhi, akamwona mke wangu na mimi akiwa na katoto hakajamaliza mwezi, majeraha ako nayo, na alituambia kama sio kuniona kwa TV, alikuwa anataka kujiondoa uhai yeye na haka katoto kadogo. Kumwambia anywe chai, akawa anatetemeka. Kumuuliza unatetemeka kwa nini? Akasema ni roho ya mauti ndiyo inaondoka. Maana alikuwa ameamua jana Sunday anatoka dunia hii na anaenda na mtoto. Baada ya kuomba na yeye, and this is a true story, alitulia, amani ikamrudia, akaokoka, furaha ikaingia. Tukamtafutia fare, akarudi Homa Bay baada ya siku mbili. Kurudi Homa Bay tena ni vita. Ulikuwa wapi? And to make matters worse, eti umeokoka. Mama alirudi tena hapa Nairobi na akapatana na mama mwingine. Kwa neema ya Bwana akapata visa. Kwa neema ya Bwana yeye na wasichana wake wanne, na kale kalikuwa kadogo, sasa wako Amerika wote.
Wasichana, mara ya mwisho tuliwasiliana na wao, wote wanne walipata scholarship wakaingia university. Subiri, subiri, subiri kidogo, si sana, subiri utauona mkono wa Bwana.
Subiri, sio sana, subiri, subiri
Subiri, subiri tu kidogo, si sana, subiri sasa utauona mkono wa Bwana.
sio sana, subiri
Before nitoke kwa hiyo story, huu ndio ukweli. Hawakuendea Jomo Kenyatta International Airport. Why? Mzee aliposikia wanaenda, alienda mpaka airport na akaandikisha majina yao ya kwamba familia yangu wanataka kuniacha watoroke. Yani Mungu akusaidie wewe ambayo una deal na mtu wa aina hiyo. Anataka kukumaliza, akiona unasaidika tena anageuka na anasema familia yangu wanataka kuniacha. Mimi sikuambii mambo ya story hatujui. We know all the nitty-gritties za hii story. Waliendea Amerika kupitia Uganda, maana Jomo Kenyatta International Airport already mzee amevuruga na ilicheleweshwa, na walienda sasa kama asylum seekers. Na mimi siko hapa kuharibu jina la ile company, lakini huyo mzee wakati huo alikuwa anafanya na Kenya Breweries. Anaenda Homa Bay vita, baadaye anarudi Nairobi. Kisa na maana, huwezi nizalia wasichana peke yake. Na ukiuliza madaktari, nani huwa anadetermine sana kama ni msichana au kama ni mwanaume kijana, utasikia ni mwanaume. Na sisi ambao sisi ndio tuna determine kuliko tubebe msalaba wetu. Mungu asaidie mtu under the sound of my voice. Unabebeshwa mizigo na mtu kuliko abebe mzigo wake mwenyewe, anakubebesha wewe. Na Bible inasema kila mtu atabeba. Hawa watoto walipoenda ng'ambo walitengeneza kikundi ya gospel ya uimbaji ambayo hawatumii gita, ni zile wanaita acapella. Huwa wanaalikwa ma university na functions za kiserikali. Mara ya mwisho niliongea na wao, hatukuwa tunapatana kizungu vizuri. Mama yao kizungu yake ni kama yangu, lakini watoto kizungu yao. Mama gani huyu na watoto gani hawa?
Yule mama alikuwa ana give up, ajitoe uhai yeye na mtoto. Sasa yuko Amerika. Ayadagababorodobo shadadadadabadadada. Geukia mtu mwambie don't give up. Geukia mwingine na kidole, don't give up.
Don't give up.
Wa mwisho, don't give up.
Don't give up.
Sebe. Ai. Sho. Sho, sho, sho. Sikati tamaa, mimi nitasonga mbele. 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 Sikati tamaa.
Mimi nitasonga mbele.
Hey.
Mimi nitasonga mbele.
Sikati tamaa, mimi nitasonga mbele. Sikati tamaa.
Mimi nitasonga mbele.
Hai. Aji, ji, ji, ji. Asante. Naongea ukweli wa Biblia mbele zake Bwana, ndio nimeishika hivi. Nimewahi omba na mama, ndio nikashika Bible. Unajua ukiinua, ukibeba Bible juu ni kumaanisha Bible imesema hakuna haja ya kusoea. Yaani kuinua Bible hivi juu kwamba lile ninasema ni ukweli na ni ukweli na ni ukweli kabisa. Tumewahi omba na mama hazai, na akapewa deadline na mume wake, hii Disemba kama haushiki mimba tunaachana. Na ikafika Disemba hakuna mimba. 31st mzee akaondoka. Mwaka uliofuata by mwezi wa tatu, huyu aliachwa na mwenye kuachana already alikuwa ameweka msichana pending, yule anaenda kuchukua. Yaani mtu anakuambia kama haushiki mimba tutaachana, na kama ako serious na sio vizuri kuachana, si mkiachana ni kama mtu unafiwa na mume au na mke, na baada ya mwezi already umeoa mwingine. Watu wanashangaanga kweli. Asi. Sasa mimi naongea ukweli. Huyo aliacha dada mshirika wetu, alienda na akachukua msichana mwingine, na huyu mwenye kuchukuliwa, mimi sijui kwa nini alishika mimba immediately.
Aliachwa by mwezi wa tatu, akasikia na yeye mwili haimpeleki vizuri, mara anasikia anachafukwa na roho, mara siku zake hakuna. Akaona aone aende kuona daktari kupimwa, kumbe alishika mimba. Yaani unaachwa Disemba na mwenye kukuacha amekushikisha mimba na hajui, na wewe hujui. Mama alienda kwa daktari wa pili na akaconfirm ni mjamzito, na mwezi wa tano ndio akaambia mzee, by the way, mimi niko mjamzito. Mzee alisema hiyo mimba sio yangu kabisa. Sasa ikabidi tuulize mama, are you sure? Kwa maana hatutaki aibu, hujakutana na ndugu mwingine, wale wa ndugu wadanganyifu. Kwa maana wadugu wadanganyifu idadi yao si dogo vile unafikiria.
Sisi.
Nimesemaje? Idadi ya wandugu wadanganyifu sio dogo vile mtu anafikiria. Mama akasema akiangai, sina mwingine ni yeye peke yake. Mzee akazusha akasema mtoto akizaliwa immediately tunaenda DNA. Sasa kule alihamia mimba iko, huku aliacha mimba iko. Mtoto alifika akazaliwa, na mzee akasema wanakuja waende DNA mara moja, hataki ujinga. Hakukuja nyumbani, kuna kule walikuwa kutane town. Mtoto alipoletwa, mzee akasema fungua nione huyu mtoto si wangu. Kuangalia mapua na midomo ni yeye. Hata hiyo DNA haikuendwa. Mungu ambariki huyu dada. Alipiga picha wakati mzee anarudisha vitu na lori, ndio tukaletewa picha tuone. Yaani lori inarudisha vitu ile alikuwa amebeba. Sasa mama akawa anatuambia tuombee mzee, maana kule alihamia amesema hawezi kuwa na mabibi wawili, naye yule anasema uliniambia unanioa. So kulikuwa na shida kule alienda akapachika mimba, mtoto amezaliwa. Huku kwake anarudi, yule ambaye amezaa na yeye anamharakisha. Sasa maombi ikageuka, ombeeni mzee wangu, maana yale mambo tumewahi ona tukihudumia watu wa Mungu, wakati tunainua Bible na kukuambia don't give up, we mean what we are saying and we are saying what we mean. Waajabu,
Wewe wa ajabu,
waajabu,
ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye
Asante. Kama Ongao angelikuwa area, kuna barua ulinipatia, amekuja au bado? Oyaya. Mimi nafikiria itabidi utoe ushuhuda ili niendee barua zako. Sisemi uongee mambo yote, lakini usanitiziwe mic, maana kuna ile barua yako tulisema nikupatie lunch hour, na kwa maana tunaenda kumaliza, ukuje upewe mic. Wewe ambaye sitasema mengi, isipokuwa ulikuwa unauzanga chai wewe, na leo lile gari unaenda nalo, hata ukinibeba nalo, kwa maana umewahi nibeba nalo, watu wanafikiria ni la kwangu. Mimi sisemi pick up ni mbaya, sisemi Vitz ni mbaya, sisemi Subaru ni mbaya, za good car. Na mimi sina shida na magari, naweza tumia lolote, hata tuktuk natumianga. Imagine mara ya mwisho nimetumia tuktuk. So, unajua ninasoma sasa kufanya mtihani hapa Nairobi University, jam iko na hauwezi enda, na ni saa ya exam, ilibidi niingie tuktuk. Vile inaendeshwa unaona kama itagonga gari. Kufika tu Nairobi University, lecturer ameniona akiwa mbali, anauliza, who is that coming late? You can't sit for the exam. Alafu alipokaribia akanikuta, akaona ni mimi, akaniambia, mzee, kumbe ni wewe, why were you late? Nikamwambia ni traffic. Baada ya kufanya exam ndio nikamuuliza, mbona mnakuwa tough na watu wanaokuja baadaye? Akaniambia maana kuna watu huwa ni wajanja, wanakaa nje baada ya maswali kupeanwa, mtu mjanja kwa class anaipiga picha na anatuma. Sasa wewe kumbe ulikuwa ni maswali unatafuta majibu. Nikamwambia saa sio hivyo, hata nimekuja na tuktuk. So nimetembea na tuktuk mpaka Nairobi University. So sina shida ya magari. Na hiyo imetoka wapi? Huyu sitasema unaenda na gari la aina gani, lakini Mungu wako ni Mungu wa ukweli. Ili wakati unashuhudia, nichukue ile barua yako nikupatie, na Mungu akubariki. Na utawaambia kama umewahi enda nje ya nchi na hauwezi ukaongelea hapo, ni out goes Muiru, in comes Oyaya.
Praise God. Today I had a meeting with the dad in the morning. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Leo nilikuwa na mkutano na dad asubuhi. Nilikuwa na mhitaji kwa ushuhuda ambaye Mungu amefanya. Kwa uwezo wa Mungu, there's a issue I've been praying for. Tulikuwa nimekuja tu nirudishie Mungu shukrani, to give God testimony for what he has done. He has been praying for me for a certain issues. So I just came so that we can share with him briefly and also to pray for some of the document that nilimpea asubuhi. First, by the grace of God, vile amesema kwa nauza chai hizo muda ingine nyuma, lakini kwa uwezo wa Mungu, kazi ambayo Mungu alinipea na kupitia maombi ambayo tunaomba hapa, nilipata neema Nimeenda country kama nne. Ya kwanza ni England, ya pili ni, ya mwisho ni Israel, ingine ni Dubai na hizo zingine kwa uwezo wa Mungu. Sasa siku ya leo nilikuwa nimemletea ashukuru na anoint some of my 3 title deeds in Nairobi. Amen. Kila moja ni 50 by 100 in Nairobi. Na nimeshukuru Mungu juu ya hiyo. Tena we were just discussing with him. Kuna wakati alisafiri mahali naishi, alikuwa amekuja kubariki some of my 11 rented houses by the grace of God. Kuna vitu Mungu anaweza kukufanyia kwa maisha ushinde vile unaweza ongea. Bwana asifiwe sana. Because ukiangalia hata level ya maisha yako na vile umeanza, unakosa kitu ya kusema. Una summarize tu na kurudishia Mungu shukrani. Tena tulikuwa tunashare na yeye after Morning Glory about how God has been raising me because I knew him while I was doing that work. But by the grace of God, coming in the morning glory or any time in the presence of God changes everything. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So alikuwa anafanya niombe kwa hayo na nikasema nikuje na anirudishie hizo title deed tatu kwa hii Nairobi si rahisi. Na zaidi ya yote ushuhuda ndio uvunja nira, si ni ukweli? Na saa hii kwa uwezo wa Bwana naishi kwangu hii Nairobi. Bwana asifiwe sana. Sio nyumba ya kurent na sio nyumba ndogo, ni nyumba kubwa na familia wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ushuhuda yangu imeisha hapo na Mungu awabariki. Wala wana nyumba hii Nairobi, pokeeni hiyo neema ya nyumba.
Miaka hii tumekaa na yeye yote, sijaisikia ukiimba. Hebu pewa microphone hiyo ulikuwa nayo, uimbe kitu.
Tusimame juu.
Tuimbe tu.
Nikiimba peke yangu itanipeleka.
Tusimame.
I'm sorry. Twende vile mnaenda.
Anza wewe. Anza.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yawezekana kwa imani, yote yawezekana. Oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Haleluya. Kwa imani yote yawezekana. Oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yawezekana. Haleluya. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Amen.
Asante. Asante. Ann Oyaya. Aone hayo. Mke wako ni muimbaji. Kumbe hata unaweza imba. Miaka hii tumekaa na wewe. Kama kuna kitu huo unapiga chenga ni kuambiwa uimbe. Lakini today, so you can imagine vile familia yako watakuenjoy jioni, which is okay. Sasa kile nataka tufanye ni manto inatandikwa, alafu utaomba ya kwamba tunapomimina mafuta juu ya watu wakiwa wamekanyanga hiyo mkeka, whatever God has done for you awafanyie pia for the glory of God. Asante. Amewaambia alikuwa amekuja kuniona just to thank God for his title deed. Na nikamuuliza, Nairobi unatembea na title deed? Nairobi ya leo? Ya kwanza si ndio hiyo? Na ya pili?
na ya tatu, na zingine zitafuata hizi, one after the other. Baba, katika jina la Yesu Kristo, vile umemtendea huyu ndivyo unawatendea watu wako. Hizi title deed ziko juu ya madhabahu, kumaanisha hizo pieces of land zinazowakilishwa na hizi title zimekuwa sanctified by prayer, by the blood of Jesus na sadaka ambayo wameitoa. Pokea sifa na shukrani kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Utaombea hapa Bishop, huyu askofu mwingine mlikuja naye hajaenda, ningelitaka apate nafasi atusalamie na aseme ile ushuhuda ametupatia tukiwa kule juu, akiwa at liberty kutuambia, itakuwa imebomoa shetani. Askofu, karibu. Thank you, Bishop. Tumesanitize mic. Karibu. Asante mtu wa Mungu. If you feel free to testify, go ahead.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Askofu, jaribu kuweka sauti juu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Bwana Yesu. Ya, kwa majina yangu ni Askofu John Ngaku na hudumu na kanisa la Gospel Victory Church Nairobi Embakasi. Bwana Yesu asifiwe. Nimemjua askofu kwa miaka mingi. Nimekuwa na ushuhuda mmoja nikimzungumzia leo pale kwa ofisi kwamba miaka ya zamani, mwaka wa 94 pale nilikuwa nimepanga kuoa na nikachukua mpenzi wangu nikaenda naye pale Uhuru Park kupumzika ili tuendelee kuongea jinsi tutakavyofanya mipango ya kuoana. Wakati huo nilikuwa ndugu, sikuwa mhubiri na sikuwa na mawazo ya kuwa mhubiri na wala sikufikiria kama hiyo kazi naweza fanya. Kwa hiyo siku hiyo askofu kapita pale akaniita akaniambia njoo hapa. Nikamwambia Bwana unanisumbua, sisi tuna shughuli. Akaniita tena nikamwambia Bwana hapana, usinisumbue, sisi tuko shughuli zetu, we fanya zako za kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaniambia na wewe utakuwa mhubiri mkubwa sana, utakuwa nabii mkubwa sana. Nikamwambia sawa basi, lakini hiyo mimi janileta hapa. Bwana asifiwe. Akahubiri, akaniita mara ya pili, sikwenda. Na hata mara ya tatu maana pia sikwenda. Akaniambia basi wewe utakuwa mhubiri. Basi tukamaliza harusi, kaendelea na kazi zangu. Nilipenda kufanya kazi sana, mabiashara na mambo nilikuwa nafanya. Na wakati mmoja lile neno likatimia, nikawa mhubiri. Nimesafiri maeneo mengi, nchi nyingi, nikihubiri habari za wokovu, habari za ufalme wa mbingu. Kwa hivyo lile neno la nabii likaja likanipata, kumbe lilikuwa limeumba kitu. Kumbe kuna mimba nilishika siku hiyo. Hata kama ilichukua wakati, kwa wakati wake nikawa mhubiri, nikawa mwinjilisti, nikawa nasafiri nikihubiri maeneo tofauti. Na wakati niliitwa nikapenda sana kwenda mikutano, vile nilikuwa nafanya mikutano. Nikahubiri maeneo mengi taifa la Kenya, nimefungua makanisa zaidi ya 30 na Yesu ni Bwana. Kwa hivyo asante kwa neno la kiunabii. Kuna wakati mtu anaweza hubiri na akaona watu wa kuokoka, mataifa waliokoka kwa neno moja. Bwana akubariki. Tumekuja kushukuru pamoja na Askofu Yanti is my brother.
Bwana abariki huduma ya Maximum Miracle Church na aipanue na wazaliwe wengi, hata katika miaka ya uzee wako utakapokuwa unazeeka, upako huo huo utakuwa unazaa na unafanya mambo makubwa. Kwa hivyo hii neema ifike mbali kwa jina la Yesu. Bwana akubariki sana pamoja na mama Reverend Lucy. God bless you. God bless you.
Thank you, Bishop. Asante. Makofi mazuri kwa askofu. Tukiwa kule juu alisema wakiwa na bei wa kwake aliona kama namkatia. Na moral story ni ya kwamba hata kama alikuwa rude kwangu sikukasirika. So kwa hivyo hapo kuna lesson ya kwamba mtu akiwa rude kwako, maana kuna wahubiri ukiwa rude kwake atakuuliza unanijua mimi? Na ataanza kuongea kama Elijah, kama mimi ni mtumishi wa Mungu. So wakiwa rude, wewe tu unatuliza tu. Alikuwa rude, wachana na sisi, wewe fanya kazi ya ile ilikuleta hapa. Na yeye ndiye kazi iliyonileta wapi? Na saa hii tuko na yeye na tunaenda mbali na yeye. Na sio hiyo tu, tukiwa kule juu kuna bahasha amenipatia ni kule lunch. Kwa hivyo kuna uwezekano lunch ya mtu iko na watu ambao wamewahi kuwa rude. Maana Mungu akitaka kukulisha ako na njia nyingi. Anaweza chukua chakula kwa watu ambao wamewahi kuwa rude. Aliniambianga wewe fanya kazi yako, wachana na sisi. Chukua bahasha kila mtu. Aha. Weka sadaka ndani. Chukua simu yako nyumbani, mtolee Bwana sadaka. Yale mambo tumenena leo yakapate mizizi ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu. Nataka uombe, piga magoti pale, omba ya kwamba watakao kanyanga hii mkeka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Father, we want to thank you because of your doing, King of Glory. This another time, King of Glory, your people are coming to pass through this anointing, Jehovah God. I pray for instant change. I pray for instant change in the name of Jesus Christ, King of Glory. Wengine wameingia hapa hata wana kazi, wengine wameingia hapa hata wajui mahali wanakaa, wengine wameingia hapa wajui hata wataenda nyumbani vipi. Baba, ninanena ushindi, kibali, neema, sio ya maisha peke yake, hata ya pesa, katika jina la Yesu Kristo, my God. I declare the fresh anointing in the name of Jesus. In the book of Isaiah 10:27, and the anointing of God breaks every yoke. I declare, King of Glory, my God, every kind of yoke attacking your people, my Lord, I pray that those yokes are broken in the name of Jesus. The family's yoke, my God, joblessness yoke, my Lord, every sickness yoke, every kind of yoke, I declare this afternoon, they are all destroyed under the anointing of your servant. I declare fresh start. Watu waanze maisha mazuri, neema ianze kutufuata, kibali ya kuenda nje na kurudi, kibali ya kunyenyekea hata Wakiinuliwa katika jina la Yesu Kristo, hata wakibarikiwa vile wanataka, neema ya kunyenyekea, kunyenyekea na kukukumbuka kwa kutolea zawadi baraka, Jehovah God, thanksgiving, King of Glory, in the name of Jesus, not only in area of prayers and in area of action, in the name of Jesus. I declare as yesterday, my God, the lunch hour preaching, my Lord, your servant prophesy in our life. Mungu atatubariki tu na kutusamea dhambi na atakutuvalisha, Jehovah King of Glory, atakutulisha, my God, my Lord. May that word of yesterday and today and other days, may they come reality in our life in the name of Jesus. Wale ambao Jehovah God wamejifunga kwa sababu ya maneno yao peke yao, nimekataa hayo maneno yakose nguvu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Vile tumeambiwa this afternoon, no giving up. We shall not give up, King of Glory, especially in serving you, especially in our work, in our business. Wale ambao biashara yao imeenda chini, they are just about to give up. I declare, Jehovah God, the giving up spirit will not come to pass in the name of Jesus. I pray, my God, as you say in Jeremiah 33 verse 3, call unto me and I shall answer, and I will show you hidden things you never knew. Today you are calling upon your name. May every answer, King of Glory, that you have in our life come to pass under the anointing of your servant, Jehovah, King of Glory. The way you have walked with him the long journey until the fires reach, we declare and decree that is the grace you are operating under in the name of Jesus. Lord, I declare financial breakthrough, reality to come to pass, not only in area of faith, but even action are going to follow our faith, are going to follow our action in the name of Jesus. We worship you and we honor you. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen. Vile tutafanya, I don't know whether you're in a hurry. Nataka nichukue hizo title deed ziwe chini ya mkeka. Watu wakati tunawapulizia mafuta, wao wamesimama juu ya title deed. Kesi za mashamba, Mungu apeane victory. Wale wanataka title deed wapate, na laana za mchanga zikatike. Na wale wamepeana title deed kama collateral kwa sababu ya mikopo, Mungu apeane victory. Amen. Asante. Na wakati tunafanya hiyo kazi, Pastor Benjamin, vile tu zilivyo, tunainua mkeka juu, tunaweka kule chini hapo. Asante. Asante. That is the way. Wote wenye kukanyanga hiyo mkeka, kuna kitu kwenye ulimwengu wa kiroho itawatendekea. Wanaenda kupossess land not only here but in other places, in other regions, in other countries, in other counties. Shetani ambaye amekuandama kwa mambo ya mchanga leo amepoteza. Tusimame zote mbele zake Bwana. Na wakati tunafanya hivyo, wewe utakuwa hapo, Askofu Yandi hapa, askofu hapa, nyinyi mtakuwa tu mnanyosha tu mikono hivi. Mnataka kuimba yote yawezekana kwa imani? Oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana
kwa imani,
yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana.
Hallelujah.
Yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Vilema vyatembea kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Haleluya, haleluya. Yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana kwa imani.
Hakuna mtu yule ambaye atakutegemea ashinde faulu, yote yanawezekana.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
E Bwana, yote yanawezekana kwa imani, yote yanawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Abra zelebra ashatarebo yuno, yote yanawezekana kwa imani, yote yanawezekana. E Bwana,
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
kwa imani yote yawezekana, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana Bwana, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Haleluya, haleluya. Unaponya wagonjwa Bwana, kwa imani yote yanawezekana, kwa imani, kwa imani.
Kwa imani yote yawezekana kwa imani.
Unafufua wafu kwa imani, kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Unaponya na wagonjwa Bwana, kwa imani yote yanawezekana, kwa imani.
Kwa imani yote yawezekana kwa imani.
Mimi leo sina wimbo ya kukuimbia, acha niseme yote yanawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Haleluya, haleluya. Wimbo wangu
Makofi mazuri.
Yanawezekana Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Wewe ambao uko nyumbani na hujaokoka, ni wakati wako wa kumpokea Yesu Kristo au Mwokozi wa maisha yako. Rudia maombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo najipeana kwako,
Siku ya leo
Najipeana kwako,
ukaniokoe, nisamehe makosa na dhambi ile ninajua na ile sijui,
ukaniokoe, nisamehe makosa na dhambi yale ninajua
na ile sijui.
naomba unisamehe.
Naomba ukanisamehe.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, Futa jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti.
Andika jina kwenye kitabu ya uzima. Futa jina langu kwenye kitabu ya mauti.
Kuanzia siku ya leo nimeokoka.
Kuanzia siku ya leo nimeokoka.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunirehemu.
Asante Yesu kuniokoa Na kunirehemu.
In Jesus name.
In Jesus name.
Amen.
Amen.
Amen. Ikiwa uko within Nairobi, karibu Hemba Cinema, Latema Road. Ukifika hapo tutaweza kukusaidia, na tuko hapa na Morning Glory na lunch na evening service, usikose. Na Sunday tuko hapa na pia tuko Ruaraka, usikose, na Mungu wa amani atakubariki. Na ukumbuke coming Sunday 22nd kule Ruaraka, watoto wa firstborn, mtoto wa kwanza ama wewe mwenyewe ni wa kwanza, watakuwa naombewa pale Ruaraka Maximum Miracle Center opposite Roasters. Ukifika hapo utabarikiwa. Coming Sunday kuanzia saa 4 ukue hapo na Mungu atawabariki. Pia leo jioni mtune in Nuru TV, utakutana na mam our Reverend Dr. Lucy Muiru na pastors ambao watakuwa hapa wakileta neno kwa undani, na inajua maisha yako haitabaki vile tena. Kwa hivyo leo tukutane saa 11 kwa online, utapata Nuru TV ama Maximum, fungua utatupata online na utabarikiwa. Na tuombe. Baba, katika jina takatifu Yesu Kristo, asante kwa ibada ya leo. Ni ibada ilikuwa special. Kuna maneno imenenwa katika maisha ya watoto wako. Baba, ukatukuke na ukahimidiwe. Baba, kuna wapendwa wameachilia matoleo yao, wabariki mfalme wa majeshi, bariki kazi ya mikono yao na ukavunje kila nira katika jina takatifu Yesu Kristo. Wainue from one glory to another, na jina lako Baba likatukuke maishani mwao. Vunja roho yote ya magonjwa katika maisha yao, roho yote ya majini ikashindwe katika jina takatifu Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asanti kwa yale yote umetenda mchana wa leo. Baba, ukatukuke na ukahimidiwe, kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na adhima zote. Watoto wako wanapoondoka na popote wanaelekea, kwa ofisi zao na kwa kazi zao, Jehova watangulie na kuonekane katika hiyo ofisi, katika hiyo biashara. Baba, ukatukuke na ukatende miujiza. Wale hawana kazi, Jehova, fungua milango yao na wakapate kazi, na watakuabudu na watakutukuza, kwa maana wewe ni muweza. Asante Jehova kwa wageni ambao wametembelea siku ya leo, wakumbuke na ukawabariki na ukazidi kutenda makuu katika jina takatifu Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ
and the love of God and
and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
and
Amen. Surely goodness and mercies shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever Turudie tena.
and ever.
Surely goodness and mercies shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen and amen. Shalom, shalom. Tukutane jioni hapa kwa mkutano wa Ladies of Excellence, and God bless you.